Walau amana ahlul kitabi, kama hawa watu wa kitabu wangeamini imani kama hii mnayotakiwa nyinyi muwe nayo, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao. Minhumul mu'minun, wamo katika watu wa kitabu wanaoielewa haki na wakiona wanaikubali. Wamo katika watu wa kitabu hawapingani na haki popote wanapoikuta. Wa aktharuhumul fasiqun, lakini wengi wao ni waasi. Ndo wale tuliosoma katika aya 20 ya aya ya 19 Suratul Hashr, ulaika humul fasiqun, hao ni watu walioasi kwa Mola wao. Ucha Mungu tunaohusiwa ni tabia ambayo mtu anatakiwa ajilazimishe nayo yeye mwenyewe. Usiutafute ucha Mungu kwa mwenzio, huoni. Takwa Allahi ni siri, anayejua siri hii ni Allah mwenyewe, kama alivyosema kwenye aya za Suratul Najmi tulizosoma, fala tuzaku anfusakum, haruhusiwi mtu kujitakasa mwenyewe. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah yeye ndo anamjua nani kati yenu yuko sawa kwenye takwa Allah. Kwa hiyo usitafute wewe njia ya kumtathmini mwengine. Ukizisoma zile aya, hebu wewe jipime nazo, mie nina sifa zilizozungumzwa hapa. Ukikuta katazo, jipime wewe mwenyewe, mie nimekatazika na katazo hili. Usimwangalie mwenzio kwanza. Sisi tunaangaliana kwanza, mtu kuwatazama wengine. Hata upatie kwa siku 5 unafanya vizuri, siku 5 hizi yeye anakutazama utakosea wapi. Ulipokosea ndo kwake yeye itakuwa ishu dili, ndo anafanya amali zake njema kwa kukutukana, kukutoa peponi, kukunyima leseni ya kuwa katika watu wazuri na kukusukumiza motoni. Anatafuta chansi, huyu bwana mbona mpaka leo ya 5 hajakosea. Siku kukosea ndo yeye anafurahi. Ikitokezea hiyo kuna mtu kakulaumu, kakukosoa, wewe furahi kukosolewa, usijibishane naye maneno mabaya. Kakutukana mtu usimtukane. Ukimtukana aliyekutukana, nyote mnakosa moja la utukanaji, jambo ambalo si tabia njema. Mwachie tu akutukane, lakini ujue kwamba alichonikosoa ni kitu ambacho kwa wanadamu kinawezekana, kinapatikana. Wewe mwenyewe binafsi uchukue tahadhari, hili alilonituhumu nalo sinalo, lakini namuomba Allah anihifadhi, nitajitahidi kujichunga. Jichunge mwenyewe, kakusaidia. Usimjibu maovu, shukuru kakukumbusha kwamba kuna watu wanaokosea makosa kama haya. Wewe uchukue tahadhari, hayo makosa kama hunayo wewe usije ukakosea. Anayehukumu na kupima nia za watu ni Allah. Mtu hamjui mwingine nia yake, na anayepatia akafanya lake bila ya kukosea ni Allah. Hakuna mwenye uwezo huo katika binadamu. Alkamalu kulluhu lillahi, ukamilifu ni kwa Allah. Sisi ni waja wa kukosea, ni waja wenye mapungufu mengi. Na yule ambaye kakukosea, kakukosoa, kakutukana, wewe pia uwe umepata njia ya kujifunza. Hujue hapa mwenzangu kateleza, namuomba Allah mimi asije akanipa utelezi kama ule, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alikuwepo mtu katika walioishi kabla yenu, watu wa umma za zamani katika Banu Israili. Alikuwa ni mtu mwema wa kheri, Muislamu. Alikuwa ni mtu mwema wa kheri, Muislamu, lakini kwa sababu ya kule kujikweza, kujitukuza, mtu huyu siku moja alisema kwa kuapa, taala ala Allahi, kaapa kwa jina la Allah, akasema wallahi lan yaghfira Allahu li fulani, ninaapa kwa jina la Allah, Allah hawezi kumsamehe fulani. Yani kaona kosa alilofanya mwenziwe, Yesi kajiona kapatia, Yesi msafi, Yesi kasoma sana, ana elimu ya kutosha. Akamkosoa mwenziwe kwa kuapa kwa jina la Allah, kwa alichofanya fulani, wallahi Allah hamsamehe. Tena na lazima umshirikishe Allah kwenye hukumu zako wewe kiumbe, unamsaidia muumba kazi zake.